Hello, hello ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa ROPAI Online TV. Karibuni sana katika kipindi chetu cha Ndani kwa Ndani, ambapo siku ya leo nipo na ndugu yangu kaka yangu Bwana Robert Kaswiza.
Mm.
Lakini leo kumbuka bwana ni kubwa kuliko, tukisema kubwa kuliko ujue ni kubwa hasa.
Kubwa kuliko. Mm.
Na jambo ambalo limeweza kutuleta hapa ni kuhusiana na dada yetu ndugu yetu Bwana Wolper, Mama P. Ameweza kutangaza bwana kuachana na mzazi mwenzie ambaye alikuwa ni mume wake kabisa, yani ni mume wake kabisa wa halali, Bwana Rich Mitindo.
Mm. Aha, ameweza kumwacha bwana Rich Mitindo. Kwa hiyo kuanzia saizi bwana Rich Mitindo ana na Wolper pia ana mume.
Ehe. Hana mke, hana mume. Kwa hiyo sasa hapo ni nyie wenyewe muangalie.
Habari ni nyingi ambazo tumekuandalia leo, habari ni nyingi ambazo tumekuandalia ambazo zimesambaa sana kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini habari ambayo ni kubwa zaidi ni hiyo kwamba Wolper bwana asema kwamba kila kitu kimekwisha bwana.
Na zimeweza kutrend sana.
Kwa hiyo jamaa kama vile yuko huru yani.
Na pia katika page yake Instagram bwana aliweza kuandika pale na kusema kwamba mimi na mzazi mwenzangu Bwana Rich Mitindo Baba P hatupo pamoja, tumeachana. Kwa herufi kubwa kabisa aliweza kuandika pale kwenye page yake Instagram.
Kwamba kwishne babuji.
Na hapa sasa hivi anasemaje? Nipo kwenye process za divorce, ambapo alikuwa anamaanisha talaka.
Yeah.
Na hivyo mashauri yote na huruma juu ya mambo yanayoendelea na mzazi mwenzangu msiyalete kwangu tena.
Yaani hataki tena, yaani maana yake ameamua kukataa.
Hataki tena kusikia hizo habari.
Sasa tukiangalia kwamba Wolper pia naye bwana sio mdogo.
Ehe. Sio mdogo.
Sio mdogo. Maana tukicheki historia yake bwana, mtu mzima Diamond bwana, kuna ngoma fulani hivi aliifanya.
Pamoja tu na hiyo ngoma, anasema kwamba hiyo ngoma ambayo aliweza kuifanya ya mawazo, nani mawazo, sijui inaitwa mawazo, kitu kama hicho.
Sijui ningekunywa pombe niimalize mawazo. Mawazo. Kumbe alimwimbiaga Wolper bwana hii ngoma.
Anasema bwana alimtungia Wolper kipindi ambapo alikuwa naye kwenye mahusiano.
Yeah.
Lakini hapo hapo pia kuna comment nyingi ambazo waliweza watu wengi wameweza kuzitoa.
Tukiwachia pale chini.
Lakini nitaweza kusomea baadhi tu ya comment, ambapo kuna moja anasema kwamba nione mimi dada niko single, hii nafasi unigaie. Da, moto ni kali.
Watu full size opportunity. Ukiachia mtu anataka kukamatia jimbo.
I say, kuna mwingine anasema hivi, kwa hiyo nyumba atabaki nayo nani? Question mark za kutosha.
Nyumba si mgao.
Anaongelea nyumba.
Si wamesema hapo kwamba wanafuatilia process. Process ni vitu ni vingi.
Kwamba process za talaka wanaweza wakananili wakagawana mpaka na nyumba, ndio maana wameweza kuzungumzia na comment kama hizo.
Of course zamani nyumba ilikuwa ni ya watoto.
Kwa sasa hivi
Lakini this time nyumba ni ya familia, yani inaonyesha ya mume na mke.
na mke.
Kwa hiyo zamani wanawake walikuwa wanaachana na waume zao afu wanabakia na nyumba. Nyumba, nyumba.
Kwa hiyo nyumba sasa hivi ni nyumba za wana, hapana.
Nyumba ni ya kila mmoja. Kwa hiyo ikiwezekana kama imeshindikana kuuza mwigawe, maana yake excavator inahusika.
Au sio?
Inakatika, inakatika, katika, inakatika, katika.
Basi kwenye tukio hilo la kuigawa nyumba nitakuwepo. Lakini kuna mwingine pia anasema hivi, mtuache shida yenu tuchekelee, alafu mrudiane tukose pa kuweka sura zetu.
Yaani anamaanisha kama ni comment, content, kama mtu anaandaa kiki.
Ehe, hizi ni comment ambazo watu wengi
Anamaanisha kiki. Huyu jamaa anamaanisha kama hizo ni kiki.
na ni kiki kweli, wanaweza sio kiki, wameachana serious.
Lakini sio kiki hiyo. Wamechana serious.
Basi ndo alichokuwa anakihofia kwamba wanaweza akachekelea sasa hivi, lakini watakapokuja kurudiana baadaye wenyewe wakose pa kuweka sura zao.
Sema
Kwa amegoma kuweka comment nyingine yoyote.
yani sema ni nini unajua? Hawa jamaa mitandao sana.
Na ni kweli.
Wanaweza kuachana hata kimya kimya, lakini masuala ya kimtandao, sababu hapo alivyoachana anamaanisha kabisa, anawaambia watu kwamba mimi niko bwana single sasa. This time anayetaka anaweza akaja.
Ni kweli. Lakini pia ukumbuke tu hizo ni baadhi za comment, ila wametoa nyingine za kufurahisha, nyingine.
Comment.